Kile anachohitaji. Shusha. Shusha kijana. Fumba macho kijana. Fumba macho kijana. Fumba macho kijana. Naweka dawa hii. Hakikisha usivunje masharti. Utaniumbua. Utaniumbua. Fuata masharti. Kijana inuka. Inuka uende kijana. Zimeza kana 20. Kishi koro chako. Imali pye jako pye vya wiza jako.
Bosi, mimi hapa siku zote kumbuka kwamba naishi kwa niaba yako.
Mm.
Isingekuwa wewe, hata hii kazi nisingeendelea kuifanya hapa. Kazi hapa mimi nanyanyasika sana. Huyu mtoto ananidharau sana mimi.
Okay. Okay, tuachane nayo. Sawa. Irene, kweli kabisa. Kipindi naenda kazini leo, kuna mtu alikuwa amesimama barabarani. Alikuwa anaonekana kama vile ana mawazo, na mimi nilikuwa mwendo kasi kweli. Kwa hiyo sikuweza kukanyaga breki na kusimamisha gari hapo. Ilinilazimu nimpitie moja kwa moja. Kwa maana hiyo nimegonga,
Wewe.
na sijui kama huyo mtu ataweza kupona kwa sababu nimemuumiza.
Kwa nini kaka kila siku balaa lazima ziwe katika hii nyumba? Kwa nini?
Hata mimi sijui Monica, nafikiri hiyo ni bahati.
Sijui hapa tuna mkosi.
Hapana, ni bahati mbaya tu. Najua yote hupangwa na Mwenyezi Mungu. Mungu alipanga hivyo.
Kwa hiyo ilikuwaje?
Kikubwa ya kwa hiyo baada ya kushuka kwenye gari nilimwangalia pale, kweli ameumia, nikamchukua nikampeleka hospitalini.
Ulimpeleka hospitali?
Kwa hiyo nafikiri tumwachie Mungu.
Sasa huyu kunguru analia nini? Eti wewe taira mandazi unalia nini?
Sio kunguru bana, huyu ni mtu. Emma, umekumbuka nini? Itabidi unizoee wewe kwa sababu unanijua mimi nilikuwa na nini. Irene, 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 Irene. Eh? Hauko sawa?
Ah, mimi niko sawa.
Emma, njoo hapo, unaenda wapi?
Naam. Naenda jikoni.
Umeivishwa kwa jikoni?
Bado bosi.
Bado unafanya nini? Eh? Hivi hapa kimekuleta nini? Si ni kazi?
Kazi ndio.
Sasa kama umeleta kazi, umeletwa kazi, kwa nini unakuja kucheza cheza tu? Hmm?
Bosi, sema kidogo nilikuwa najisikia naumwa leo. Nilikuwa sikuwa sawa.
Kwa hiyo ukuu unaumwa, watu wakiwa wanaugua hawaruhusiwi kula, si ndio?
Hamna bosi, sasa unajua nini bosi wangu?
Mm.
Nilitaka kwamba nimwambie huyu hapa sister, lakini bosi mnani dada yako nikaogopa.
Unajua wewe umeshaanza kuwa mzembe. Mara siku nyingi nilikuwa naelezwa na Irene kwamba wewe umekuwa mzembe. Sasa sikiliza, unataka kazi utaki?
Oh, baby, usichukie. Sawa. Sikasiriki.
Unajua huyu anadharau. Okay, toweka.
Nenda basi huko, unaangalia nini? Dakika 2 huu umeshaivisha. Ah, boss. Unataka kuenda wapi?
Nenda chumbani kusoma kitabu cha hadithi.
Utasoma kweli? Macho yako yanaonyesha kwamba una usingizi. Si uniambie tu kwamba kaka mimi naenda kulala.
Hamna.
Eh?
Naenda kusoma hadithi.
Okay. Nakutakia hadithi njema. Lakini huyu hapa ni wifi yako anaitwa Angel.
Okay, karibu sana. Ndiyo.
Ni dadangu anaitwa Irene. Tunapendana sana.
Ka, huyu ndo dada yako.
Kuna niulize hivyo.
Kamuulize yeye mambo alionifanyia mimi.
Amekufanyia nini?
Jibu analo yeye.
Amekufanyaje? Amekugombeza? Eh?
Pigia mstari.
Labda alikuwa anakutania, unajua yule matani mengi sana.
Ndo tumbo moja.
Ya, mimi ndo nimetangulia kunyonya kwenye titi la mama yangu akafuatia yeye.
Kama ni hivyo mimi na wewe basi. Mi siwezi kuishi na mtu ambaye hana adabu kwangu.
Angel, usiseme hivyo. Eh? Kwani mimi ndo nimekuuzi?
Sitaki, nimesema
Angel.
sitaki.
Angel.
Niachie.
Angel. Angel. Aya. Okay. Aili. Aili. We Aili. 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 Njoo hapa.
Una tatizo gani?
Wewe. Huo mdomo wako mrefu mrefu kama balwe huo. Kwa nini unadiriki kumtukana mpenzi wangu mimi ambaye ni chaguo langu? Eh? Ni kielele gani ambacho kimekutuma ukafanya hivyo?
Kaka, tambua kuwa yule ni mwanamke. Sawa? Hawezi akatugombanisha mimi na wewe ni ndugu, sawa?
Hawezi akatugombanisha pumbavu. Sikiliza, mimi ni kaka yako, niheshimu.
Kaka, nakuheshimu sana, tena sana zaidi ya sana, sawa? Lakini wewe kumbuka jinsi umenikalisha ukalisini na mimi sipendi unavyovifanya.
Sasa mimi ni mtoto wa kiume, nina ruksa kufanya mambo kama hayo, kuingiza maujuzi zako humu ndani.
Na mimi nachukia, siipendi hiyo tabia unaoifanya.
Sasa sipendi.
Sawa. Sasa kaka, naomba unisikize kwa makini. Sipendi hizo tabia zako.
Eh?